سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة فهما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu وخليله صلوات الله wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ba'd. Ndugu Islam, akina dada, akina kaka, wakubwa, wadogo,
Recording in progress.
tunaendelea na darasa yetu hizi au darasa zetu hizi zenye kuhusiana na itikadi sahihi ya Muislamu. Na kama ulivyoona na unavyozidi kuona kwamba hivi sasa hivi tunazungumzia misingi ambayo kwamba itatuwezesha kujenga nyumba yetu ikawa imara. Misingi ikiwa imara, nyumba inakuwa imara. Misingi ikiwa mibovu, na nyumba inakuwa mbovu. Kwa hivyo ndugu zetu walijenga nyumba yao katika misingi ambayo kwamba si imara, nyumba ikawa mbovu, ikawa hatima ni kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Na huku tunalidanganya, tunasema lakini si kama tunavyojua sisi. Kwa hivyo kama nilivyokuambieni kwamba walifanya hivyo kwa sababu walikanusha misingi miwili ambayo kwamba ipo mbele yao. Msingi wa kwanza ni majazi na msingi wa pili ni kukataa tawili, na yote hayo inshallah tutakwenda kwa marefu na mapana. Sasa bado tuko katika msingi wa majazi. Tuzungumza majazi ndani ya Qur'ani, tukazungumzia majazi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ndiyo misingi mikubwa katika sharia yetu sisi ya Kiislamu. Lakini misingi hii kufasirika kwake na kufasiriwa kwake inategemea lugha ya Kiarabu pia. Kwa leo lugha ya Kiarabu haipo tena, lugha ya Kiarabu ni ile ya zamani. Kwa hivyo wanavyuoni wote wa tangu kale na leo wanafasiri Qur'ani kwa kutazama lugha ya Kiarabu inasema nini. Je, neno hili katika Kiarabu lina maana gani? Ndio wanafahamu makusudio ya neno hilo. Kwa hivyo lazima arejee katika lugha ya Kiarabu, na kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu aliposema inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Qur'anan Arabiyyan ghaira dhi iwaj, hii ni Qur'ani ya Kiarabu ambayo kwamba haina kasoro, haina kombo, haikwenda upande upande. Kwa hivyo leo tunatazama katika lugha ya Kiarabu, lakini mtu ambaye kwamba haijui lugha yake mwenyewe basi pia hawezi kufahamu lugha ya mwenzake. Ukitaka kujua lugha ya mwenzako, kwanza yako mwenyewe unaijua. Sasa katika kitabu changu Fimbo ya Musa kuna mifano nilitoa, ni mingi, lakini ningependa ninukuu miwili mitatu tu ili upate picha. Tazama katika lugha ya Kiswahili, mtu anapokuambia ya akhi, mtoto yule au kijana yule ana mkono mkono, maana yake nini? Na wewe mkono pia unao, mwenye kuzungumza na mwenye kuambiwa pia mkono anao, lakini wewe umemmaki mtu maalumu ukampointi yeye kwamba yule ndio mwenye mkono mkono, kwamba mtu mwenyewe huyu mtu ni mwizi, anapenda kuibaiba. Sasa hatukusema anaiba, tumesema ana mkono mkono, kwa sababu ile mkono ndio sababu ya kwenda kuiba, na kwenda pale mkono ndio unachukua. Yahe, mtu yule ana ulimi mrefu, ana ulimi mrefu, na pengine ulimi wake na wako sawa sawa, si mrefu, ulimi ni ule ule, lakini mtukanaji, anapenda kusema sana. Au kumwambia mtu yahe, nakupa mkono, nakupa mkono, yaani nakupongeza, si kwamba nampa mkono. Kwa hivyo hii lugha hii ya Kiswahili inavyozungumzwa katika Kiarabu ndiyo iko kwa wingi zaidi. Lugha ya Kiarabu ndio tajiri. Sasa leo hebu tutazame lugha ya Kiarabu. Je, lugha ya Kiarabu wewe una kitu kinaitwa majazi? Katika Diwani ya mashairi ya Kiarabu, kuna diwani ya mashairi ya Kiarabu mwenyewe kaita hivyo Diwanu ash-Shi'ri al-Arabi. Katika ukurasa 227 utakuta kuna beti hizi, ni beti za Waarabu wenyewe wa asili wa zama za mwanzo. Yani ubeti wa Kiarabu unasema hivi: lahu ayadin alayya sabigha a'uddu minha wala u'addiduha. Huyu mtu anasema yeye ana mikono ambayo kwamba imenienea juu yangu, najaribu kuihesabu mikono hiyo lakini siwezi kuihesabu kwa wingi. Sasa hebu niambie, huyu mtu ambaye kwamba ana mikono mingi sana kiasi cha kwamba mtu hawezi kuhesabu, mtu alikuwa maumbile yake yakoje? Yaani mtu ana mikono mingi, anasema Mwarabu huyo Mwarabu mwenyewe ndio Kiarabu fasaha hiyo. Anasema kwamba anamsifu mtu kwamba mkono yule mtu huyu ana mikono mingi sana juu yangu, najaribu kuihesabu lakini siwezi kuihesabu. Ndio kama ile aya ya Qur'ani iposema wadhkur abdana Daud dhal aidi, mkumbuke mja wetu Daudi ambaye kwamba ana mikono mingi sana. Kwa hivyo hapa huyu mshairi hajakusudia hivyo kwamba ana mikono mingi. Huyu ni kwamba anampa atia nyingi, anamsaidia, anampa pesa, anampa hichi, anampa hichi, anampa hichi, ndio mikono yenyewe ndio hile yani. Anampa sadaka kwa wingi. Kwa hivyo ile katika lugha ya Kiarabu inaitwa mikono. Lakini mkono kwa asili ni kiungo hichi hapa ambacho kwamba kina mfupa, kina damu, kina ngozi, ndio mkono. Unashika, huu ndio mkono. Lakini katumia neno mkono Mwarabu kumaanisha nini? Kumaanisha kitu kingine. Kwa hivyo hii ni majazi, imo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tunarudi pale pale kwa majazi yamo katika lugha ya Kiarabu, yamo katika Qur'ani, yamo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini wewe unayakataa? Unayakataa ili upate kujenga itikadi yako batili ambayo kwamba haina hoja katika Qur'ani wala sunna za Mtume wala lugha ya Kiarabu. Unataka tu kumfananisha Mungu na kiumbe. Mungu ana mkono, ana mkono wa kweli. Mungu ana macho, ana macho kweli. Mungu ana miguu, ana miguu kweli. Ilhali katika lugha ya Kiarabu lau utayafasiri hayo kwa maana nyingine, basi yanaleta utukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Yani leo nikikwambia kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo, yani huu mkono hapa kwa maana ya uwezo, nikikwambia kwa mfano, na nikikwambia Mungu ana kiungo cha kweli kweli, ni kitu gani ambacho kwamba kinampa utukufu zaidi Mwenyezi Mungu? Ni kuwa ana kiungo mkono, au ni kwamba ana uwezo? Bila shaka kusema Mungu ana uwezo ndio utukufu zaidi, kwa sababu kiungo na mimi ninacho hichi hapa, lakini uwezo sina. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kwa nini usifasiri kile kitu ambacho kwamba ni bora zaidi, ilhali lugha ya Kiarabu inakubali, Qur'ani yenyewe inakubali, na qara'in vifuatanishi vimeonyesha hivyo. Halafu ukirudi katika mshairi mwingine sio shairi wa leo hao washairi wa zamani. Mashairi haya kanukuu Samahati Sheikh Al-Khalili katika kitabu chake alichokiita Jawahir Tafsir juzu khas ukurasa 91, na kabla yake kanukuu pia al-Imam Abu Hayyan, huyu mfasiri wa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, yeye katika juzu ya kwanza ukurasa 530. Hapo utakuta amenukuu mashairi haya ya Kiarabu. Tunazungumzia leo lugha ya Kiarabu, majazi katika lugha ya Kiarabu. Anasema mshairi: astaghfirullaha dhanban lastu muhsiyahu rabbal ibadi ilayhi alwajhu wal amalu, ilayhi alwajhu wal amalu. Namuomba Allah msamaha kwa dhambi ambazo kwamba siwezi kuzihisabu kwa wingi wake, basi namuomba msamaha. Rabbul ibadi au rabbal ibadi, Mola wa waja, ilaihi alwajhu, kwake yeye unakwenda uso, kwake yeye unakwenda uso, wal amal, na matendo mema. Hauna matendo nini maana yake? Billahi alaikum, ndugu Waislamu, kina dada, kina mama, nyinyi katika uhai wenu mmepata kuona uso wenu na kwenda kwa Mungu? Au mmepata kusikia kwamba kuna uso wa mtu yeyote yule, akiwa mtu huyo ni wali, akiwa ni mtume, akiwa mtu kama hivi sisi, kwamba uso wake umekwenda kwa Mungu?
Au kamuomba Mungu kweli kweli kwamba uso wake uende huko. Umepata kuona? Kwa hivyo hii alwajhu kwa maana ikhlasi ni kama vile katika Qur'ani imekuja illa ibtighaa wajhi rabbihimul a'la, illa ibtighaa wajhi, isipokuwa kwa kutaka uso wa Mola wao mtukufu, yani kutaka radhi zake. Kwa hivyo na hapa mshairi anasema vile vile kwamba naomba maghfira, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi ambazo kwamba siwezi kuzihisabu kwa wingi. Mja wa Mola wa waja ambaye kwamba kwake yeye unakwenda uso, yani zinakwenda amal ambazo kwamba ni khalis liwajhi, amali ambazo kwamba zinatakiwa radhi zake. Hivi ndivyo lugha ya Kiarabu inavyozungumza. Na mfano kama huo utakuta katika Qur'ani. Kwa mfano, tunarudi kwa katika Qur'ani kutoa mifano. Ukisoma katika Suratul An'am utakuta katika dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasema baada ya kuwapa hoja wale washirikina ambao kwamba wakiabudu mwezi, nyota, madude gani, masanamu, alipotaka kuwaonyesha kwamba hawa sio miungu ya kweli, akawapa hoja zake za kimantiki, za kilogic. Halafu akasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule ambaye kwamba kaumba mbingu na ardhi. Hanifan wama ana minal mushrikin, mimi ni mnyofu na nimekengeuka kutokana na shirki, na mimi si miongoni mwa washirikina. Sasa huyu Nabii Ibrahimu alielekeza uso tu kwa Mungu wake. Hata iko utaitakidi wewe kwamba Mungu yuko sehemu maalum, kwa hivyo yeye alielekea kule, halielekea uso wake tu. Lakini inni wajjahtu wajhiya ni kwamba mimi nafanya, nimeelekeza uso wangu, yani dhati yangu, hisia zangu na kila kitu changu nakielekeza kwa Allah kwa ikhlasi, ndio maana yake. Lakini katumia ni wajhi, uso, kwamba nimeelekeza uso wangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hapa ndio mshairi anasema ilaihi alwajhu. Na katika Sura Al-Baqara ukisoma utakuta bala man aslama wajhahu lillahi, atakaye unyenyekea, atakayenyenyekea uso wake, utakaonyenyekea yule ambaye kwamba uso wake ataunyenyekeza, atausalimisha kwa nani? Uso atausalimisha kwa Mungu. Sasa jamani, nyinyi katika uhai wenu mmepata kusalimisha uso wenu kwa Mungu? Katika Sura An-Nisa ukisoma utakuta aya samahani, Sura Maida, dhalika adna an yatu bishahadati ala wajhiha, utakuta kwamba jambo hilo linapelekea kwamba hao wataleta ushahidi, watatoa ushahidi juu ya uso wake. Ushahidi jamani una uso nao, ushahidi una uso, yani ushahidi kama unavyotakiwa. Ukisoma sehemu nyingine utakuta wala tatrul ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, usiwafukuze wale ambao kwamba wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanataka uso wake, wanataka uso wa Mungu. Yani wewe unamwabudu Mungu ili upate uso wake. Kwa hivyo hizi lugha zipo katika Qur'ani, zipo katika hadithi na zipo katika mashairi au lugha ya Waarabu wenyewe asili. Taban Qur'ani imeandikwa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ilivyo. Mungu kaumba lugha ya Kiarabu kaileta duniani mpaka ikafika pahala ambapo kama ni kilele cha lugha, hapo akateremsha Qur'ani kwa fasaha lugha ile. Kwa hivyo vile ambavyo kwamba Arabu wenyewe wanazungumza ndivyo Qur'ani ilivyoteremshwa, kitu ambacho kwamba nakifahamu. Tumefahamiana eh? Ukirudi katika mshairi mwingine anasema yadaka yadun khairuha yurtaja wa ukhra li'a'daiha ghaidha. Yadaka, mikono yako miwili, kwamba wewe una mikono miwili. Yadun khairuha yurtaja, mkono ambao kwamba kheri yake inatarajiwa, mkono mmoja kunatarajiwa utatoa kheri. Wa ukhra li'a'daiha ghaidha, wa pili una ghadhabu, umekasirika dhidi ya nani? Dhidi ya maadui zake. Sasa niambieni, katika uhai wenu nyinyi, kila mtu kakerwa na kila mtu kuna watu ambao kwamba hapatani nao, Lakini uliwahi mkono wako wewe kukasirika, mkono wako umekasirika dhidi ya wale maadui? Kwa hivyo utaona haya ndio matumizi ya lugha ya Kiarabu, ndivyo lugha ya Kiarabu ilivyo. Ndivyo lugha ya Kiarabu ilivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema au anaposema yadullahi fawqa aydihim, hajamaanisha kwamba na mkono kwamba mkono Mwenyezi Mungu uko juu ya mkono wao, hajamaanisha kwamba na mkono wa kweli. Aliposema yadahu bal yadahu mabsutatani, hajamaanisha kwamba na mkono wa kweli. Hilo sharti lifahamike, na tutakuja huko inshallah katika Qur'ani kuangalia sifa za Mwenyezi. Hii ni misingi tu tunajenga. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu yake Mtume alipokuwa mdogo alipotea katika miji ya Maka pale, alipotea pale. Alipotea babu yake akaimba mashairi haya. Mashairi haya nakumbuka, yani nilihifadhi miaka mingi sana tangu niko mdogo. Kijana nilihifadhi katika kitabu kimoja kinaitwa Uyun Tarikh. Nilikisoma pale taasisi ya Unguja pale, taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni pale. Nilikuta pale nikakichukua nikakisoma nikahifadhi ushairi huu mpaka leo. Lakini baadaye nikautafuta nikaukuta katika vitabu vingine. Anasema rud alayya waladi Muhammadan ardidhu rabbi waj'alhu li yada. Babu yake Mtume huyo. Hao ndo lugha yao Kiarabu ndio wenyewe hao Ndio mangwengo ya lugha hao. Zama za kijahilia mpaka kuja kwa Mtume na baada ya Mtume mbele kidogo pale karne za mwanzo, hao ndio wenye kujua lugha ya Kiarabu. Anasema rud alayya waladi Muhammadan, Mwenyezi Mungu nirejeshe mtoto wangu Muhammad. Babu yake Mtume anaomba dua. Ardidhu rabbi, mrejeshe Mola wangu, waj'alhu li yadan, namfanye kwangu mimi kuwa ni mkono. Mtume afanywe kuwa ni mkono wa babu yake. Haya nini maana yake? Ni kwamba apate nguvu kwa huyo Muhammad. Babu anaomba kwamba Mwenyezi Mungu ampe nguvu kupitia kwa mjukuu wake, katumia neno yade kwamba mtume awe mkono. Sasa kama hujui lugha ya Kiarabu utasema kwamba mkono wa mtume ni mkono, lakini si kama mkono mwingine. Utakataa majazi. Kwa hivyo Waarabu wenyewe hicho kitu hawajakikataa. Majazi yapo katika Qur'ani, majazi yapo katika hadithi, majazi yapo katika lugha ya Kiarabu. Katika vitabu vya balagha huwa tunasoma sana ubeti mmoja anasema hivi: qamat tudhilluni wa min ajabi shamsun tudhilluni min ash-shamsi. Mshairi anasema kwamba qamat tudhilluni, amesimama ikawa ananiwekea kivuli, yani alikuwa ananipa kivuli. Wa min ajabin, na katika jambo la kustajabisha, shamsun tudhilluni min ash-shamsi, jua linanipa kivuli dhidi ya jua. Upo hapo majazi hayo katika lugha ya Kiarabu. Jambo la ajabu ni kwamba jua linanipa kivuli dhidi ya jua. Jua muhili, jua limesimama, jua halitoa kivuli, lakini jua hili limenipa kivuli. Ndio ajabu. Jua nini? Yaani kakusudia mwanamke, huyu anamsifu mwanamke kwamba mwanamke anampa nini, ndio alimpa kivuli, lakini sasa kamsifu kwamba kwa uzuri wake kamfananisha jua kwa kung'ara kwake. Umefahamiana eh? Kamfananisha na jua. Kwa hivyo ndio anasema jua linanipa kivuli dhidi ya jua. Lugha ya Kiarabu ni majazi matupu. Kwa hivyo vipi wewe utakataa majazi katika lugha ya Kiarabu au katika Qur'ani au katika hadithi? Kwa sababu tu una itikadi yako ambayo kwamba haijulikani mbinguni wala ardhini, wewe unataka uipitishe. Kwa hivyo huna vya kuipitisha, au ukatae haki kwanza ili upate kupitisha batili yako. Huo je, ndivyo salafi walivyokuwa? Yani huo ndio salafi huo? Je, huo ndio mnatuambia kwamba nyinyi ni ahlus sunna wal jamaa? Ahlus sunna wal jamaa ndio hivyo, sunna ndio hiyo, kukataa haki ili upate kupitisha batili yako. Samahani kwa wale ambao kwamba wanashia jina, wengine pia sisi tunakusudia watu maalum, yani hatukusudia ahlus sunna kama wale mashafi na wengine na wengine ambao kwamba wao hawana itikadi hizo kwanza, kwa Mungu ana mkono na macho na nini, hakubali wa hizo. Lakini tunakusudia wale ambao kwamba wameng'ang'ania jina hilo, lakini itikadi ndio hizi. Al-Imam Ali bin Abi Talib, Al-Imam Ali bin Abi Talib taban ni katika Waarabu wenyewe wa asili wenye kujua lugha ya Kiarabu. Katika diwani yake ya mashairi utakuta beti inasema hivi: Salil ayyama an umamin naqadat, samani, salil ayyama an umamin taqaddat satukhbiruka almaalimu warusumu. Ziulize siku ziulize kuhusu umma ambazo kwamba zimepita zimetangulia, basi alama alama hizi na mabaki baki yale yatakupa habari ya siku hizo. Yote ni majazi haya, kwa sababu siku haziulizwi, huwezi kuuliza siku. Vipi utauliza siku? Halafu mabaki yalobakia vipi yatakupa habari? Utajua tu kupitia yale nini katika yale mabaki. Kwa hivyo haya ni majazi ambayo kwamba yamo katika lugha ya Kiarabu kwa uchache, au ni mambo machache katika mingi ndio kunukulieni, machache katika mingi ambayo nikunukulieni katika lugha ya Kiarabu, kwamba Waarabu wenyewe walikuwa lugha yao wanaizungumza kimajazi. Sasa baada hayo tutazame kidogo kuhusu wanavyuoni wa umma. Kuhusu wanavyuoni wa umma. Ibn Taymiyyah kama ulivyoona mara katika jalsa yetu ya mwanzo, muhadhara wa mwanzo, na mwanafunzi wake Ibn Qayyim ambaye kwamba ndiyo maimamu wawili wenye kuongoza kundi hili la wenye kusema kwamba hakuna majazi, na mtaona baadaye walivyojigonga, lakini walikanusha majazi na wakasema kwamba hayo hayakusemwa na yoyote. Hapa ngojea kidogo, samahani, na kitabu kiko karibu yangu hapa, napenda nikusomeeni maneno yake mwenyewe Ibn Qayyim alivyosema katika kitabu ndicho mkononi hapa. Hichi kitabu hasa kinaitwa Radd al-Imam Darimi ala Uthman bin Sa'id ad-Darimi, naam, ala Bishr al-Marisi. Nafungua ukurasa huu katika mukaddima, hata ukurasa hajati bado katika kaf hapa, hata ukurasa haujaingizwa bado katika kaf hapa. Hapa mukaddima huu anamnukuu Ibn Qayyim katika kitabu chake kinachoitwa Ijtima' al-Juyush al-Islamiyya. Anasema hivi, anamsifu huyu mwenye kitabu hichi, anasema wakitabaha ay hadha wa kitabu rad ala jahmiya. Vitabu vyake viwili hivi, yani hichi ninacho mkononi mwangu hichi kimoja na kingine kinaitwa Rad ala Jahmiya, min ajalli alkutubi almusannafa fi sunnati wa anfa'uha, ni katika vitabu ambavyo kwamba muhimu sana vilivyotungwa kuhusu sunna za Mtume na vyenye kufaa sana. Wayanbaghi likulli talibi sunnatin muraduhu alwuqufu ala ma kana alayhi as-sahaba wattabi'una wal a'imma an yaqra'a kitabaihi. Na kila yule ambaye kwamba mwanafunzi anataka anatafuta sunna ya Mtume na makusudio yake ni kutafuta yale ambayo kwamba walikuwa wakifuata masahaba na matabiina na maimamu, kwamba asome vitabu viwili hivi. Wa kana Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah yusi bihadhaini alkitabaini ashad alwasiya. Ibn Taymiyyah alikuwa akitoa wasia mkubwa kuhusu vitabu viwili hivi, kimoja ndio nacho mkononi mwangu hapa. Wa yu'azzimuha jiddan, na alikuwa anavitukuza sana. Wa fihima basi shatosha. Sasa hichi kitabu ndio nacho mkononi mwangu, Ibn Taymiyyah alikuwa anatoa wasia tu akifate. Maneno yake nikunukulieni hapo nyuma katika kitabu chake kinachoitwa Majmua Fatawa. Anakataa majazi na anasema kwamba hakuna yoyote katika waliotangulia katika maimamu ambaye kwamba kasema kwamba neno hili ni majazi au si majazi, na akafatwa na mwanafunzi wake Ibn Qayyim kama alivyosema katika As-Sawaiq Al-Mursala. Sasa leo kwanza nataka nianze hichi kitabu alichotoa wasia yeye kwanza kwamba kifatwe. Vipi huyu shekhe huyu kataja majazi hakutaja? Haya, na kunukulia maneno yake katika kitabu chake hichi. Ukisoma katika ukurasa juzu ya kwanza ukurasa 29 utamkuta shekhe huyo anasema hivi: famithlu hadha yajuzu ala almajazi alladhi yaqiluhu an-nas biqulubihim ala majazi kalami al-arabi. Mfano wa hili linajuzu kwa mujibu wa majazi ambayo kwamba nafahamu watu kwa nyoyo zao, ukiachilia mbali majazi katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Arabu.
Ibn Taymiyyah anatoa wasia kwamba kitabu hichi kisomwe na kitabu hichi kina maneno hayo, halafu yeye anasema kwamba hakuna imamu yote aliyosema kwamba haya maneno ni majazi. Naendelea tena katika ukurasa wa juzu ya 3, ukurasa 156, kitabu hicho hicho, Sheikh huyo anasema hivi, anasema hadha hahuna fil ma'ruf jaizun ala al majaz, hichi kilichopo hapa kama inavyojulikana ni kitu ambacho kwamba kinafaa, kinajuzu kwa mujibu wa majazi. Upo hapo? Hao ni maimamu wa awali hao, eh? Lakini kwanza nazungumzia huyu Ibn Taymiyyah kama katoa wasia. Ukisoma katika ukurasa wa 176, ukurasa 176 utakuta anasema maneno haya: dhahika zar'u mathalun ala almajazi, konde imecheka, konde imecheka, huu ni mfano wa kimajazi. Konde imecheka, huu ni mfano wa kimajazi. Sawa, eh? Halafu katika ukurasa wa 50, juzu ya kwanza, ukurasa 50, utakuta anasema maneno haya, anasema waqad yuqalu fi majazi alkalami aljibalu walqusuru tataraa wa tasma'u ala ma'na annaha yuqabilu ba'daha ba'dha wa tablughuha alaswat. Na inaweza ikasemwa kwa mujibu wa majazi ya lugha, kwa mujibu wa majazi ya lugha kwamba majabali, milima na mapalaces, majumba makubwa makubwa yale yanatazamana, yanaonana na yanasikia, kwa maana kwamba yameelekeana hivi. Na kwa sababu vile vile inakuwa sauti ukisema zinafika katika yale majumba na katika ile milima. Hayo maneno nani? Uthman bin Said Darmi, imamu mkubwa wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ndio imamu wake huyo, ambaye kwamba kitabu chake anahusia kwamba kisomwe, halafu akarudi akasema kwamba hakuna imamu yote ambaye kwamba kahusia ambaye kwamba kazungumza kwamba maneno haya ni majazi. Tuje katika wanavyuoni wengine. Tumetoka katika lugha ya Kiarabu tunakwenda katika maelezo ya wanavyuoni. Sijui kwamba wakati tunao bado, tumekwenda kidogo bado kama dakika 8, lakini time haya. Al-Jahidh huyu katika wanavyuoni lugha ya Kiarabu. Jahidh katika wanavyuoni lugha ya Kiarabu, na aliishi katika miaka 250, sijui ndio hapa alikufa au ndio aliishi kipindi hichi, lakini alikuwa katika miaka 250. Anasema katika kuna aya anasema innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima kwa dhulma, inma yaakuluna fi butunihim nara, hawa wanakula katika tumbo lao, matumbo yao wanakula moto. Wasayaslawna sa'ira, na wataingia motoni. Aya jamani, kuna mtu akula moto kwa tumbo? Kwa hivyo Jahidh akasema hivi, akasema wa hadha majazun akhar, haya ni majazi mengine. Sawa, eh? Hayo ni kitabu chake ambacho kwamba mwenyewe alikiita kitabu Al-Hayawan. Kitabu Al-Hayawan utakuta katika ukurasa wa juzu ya 5 ukurasa 25 utakuta. Halafu sasa katika miongoni mwa wale ambao kwamba aliwataja kwa majina hasa Ibn Taymiyyah akasema, akatoa mfano kwamba watu maulama maimamu hawakusema kwamba haya ni majazi, mfano wa fulani na fulani na fulani. Mmoja ni Abu Amr bin Al-Ala, na huyu ndiye ambaye kwamba katangulia kushinda wote, kushinda wote, katangulia yeye mwanzo, kabla Sibahi, kabla nani, yeye yuko juu huyu. Kanukuliwa akisema maneno haya, mfahamiana eh? Naam. Akisema kuhusu beti Rum, ubeti wa Kiarabu ni kusema aqamat, huu ni ubeti wa Kiarabu vile vile, aqamat bihi hatta dhawa al-ud waltawa wasaqa thuriya mulaatuhu al-fajr. Anasema kwamba alikaa huko mpaka kijiti kikanyauka na kikapinda. Na nyota ya Thurea, Thurea ni nyota, mkusanyiko wa nyota katika mbingu ule, mkusanyiko wa nyota ule unaitwa Thurea fulani.
Basi kizibao chake, kizibao kilichokusudiwa ni kama ile kawash nguo ile, kawash nguo ile, unajua ile wanaita kawash, ni kwa hana mikono ile, ndio ile mulaa ile. Basi ile ikaendesha alfajiri. Mwenye kutia maelezo akasema kwamba ala tara kaifa sayyar lahu mulaa wala mulaat la, tazama namna alivyosema kwamba hii nyota zina kizibao cha kuvaa hichi kawash, wala haina. Wa inma istaara lahu hadhihi lafdha, lafdhi hii kaitumia kama ni istiara. Istiara ni majazi. Tupo hapo. Imam mwingine wa lugha kubwa, imam mkubwa wa lugha ndo hao mmoja. Imam mwingine wa lugha mkubwa Sibawaihi, katika kitabu chake ambapo kwamba hicho kitabu anakiita Al-Kitabu, kitabu chake anakiita Al-Kitabu, katumia majazi au kaelezea majazi sehemu nyingi, ingawa yeye hakuita majazi, na hii sio problem, kwa sababu si tatizo kwamba uite vipi. Cha msingi ni hichi. Je, kuna maneno katika Qur'ani na lugha ya Kiarabu na hadithi yametumika kinyume na maana yake ya asili? Hii ndio case. This is the issue. Kwa hivyo wewe kama utaita majazi, utafuta jina nyingine, hiari yako, lakini tukubaliane kwamba kuna maneno yametumika kinyume na maana yake ya msingi, hakutumika literally. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Kwa hivyo alipokuja nani huyu Sibawaihi katika kitabu chake kuelezea aya ya Qur'ani yenye kusema was'alil qaryata allati kunna fiha, na kiulize kijiji ambacho kwamba tulikuwa tumo ndani yake. Nabii Yusuf katika sura Yusuf kisa cha kaka zake Nabii Yusuf wanamwambia baba yao, kiulize kijiji ambacho kwamba tulikuwa tumo ndani yake. Sibawaihi akasema hivi, Sibawaihi huyo anasema hakika anakusudia waulizeni watu wa kijiji, kwa sababu kijiji ni miti, majumba hakiulizwi, ni majumba. Kwa hivyo watu wa kijiji. Halafu yeye ikawa anatumia neno tawassu, kama tawassu, yani ile majazi yeye kaita jina nyingine, kaita tawassu, lakini maana ni moja. Kwa hivyo hawa ni maimamu wa lugha ya Kiarabu wa awali. Tumetoka katika Qur'ani, tumekuja katika hadithi, tumekuja katika Arabu wenyewe, na maimamu wa lugha ya Kiarabu ni hawa wote, wanathibitisha kuwepo kwa majazi. Halafu tuna imamu anaitwa Abu al-Hasan al-Ash'ari. Huyu ndio imamu wa Masuni katika mambo ya itikadi. Maimamu wa Masuni wa mambo ya itikadi wana maimamu wawili kubwa. Huyu mmoja ni Abu Musa al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari, huyu ndio anafuatwa na wengi zaidi. Halafu na kuna Abu Mansur al-Maturidi, huyu pia vile vile aghlabu yenye kumfuata ni Mahanafi. Mahanafi ndio ambao kwamba anamfuata huyu. Kwa hivyo Abu Musa al-Ash'ari anasema maneno haya, kanukuliwa akisema tena, aliyemnukuu nani? Aliyemnukuu ni Ibn Qayyim mwenyewe. Na Abu Musa al-Ash'ari huyu kafa mwaka mwishoni kwa karne ya tatu, mwaka 293. Abu Qayyim anasema, Ibn Qayyim anasema maneno haya, anasema waqalat firqa bal af'alu al-ibadi fi'lu Allah ala al-haqiqa wa fi'lu al-'abdi ala al-majaz, kwamba kuna kikundi cha Waislamu wanasema kwamba matendo ya mja basi uhakika wake ni matendo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Maana yake yani wewe unaposema, unapozungumza kama hapa mimi nazungumza haya maneno yote kaumba Mungu, kama hakutaka asingeweza kutoa. Yaani ukifanya haraka mkono Mungu mwenyewe ndo kaleta, kama hoja hajataka, kama alikuwa hataki mkono hutikisiki. Kwa hivyo wakasema kwamba matendo ya mja uhakika wake ni matendo ya Mwenyezi Mungu, na ni matendo ya mja kimajazi, kwa majazi tu, majazi ni matendo ya mja. Na hii akasema wahadha ahadu, akasema wahadha ahadu qawlai al-Ash'ari, na hii ni moja katika kauli mbili za al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari. Hayo ni maneno nani? Maneno ambayo kwamba kayanukuu mwenyewe Ibn Qayyim katika Shifa al-Alil, kitabu chake Shifa al-Alil ukurasa 93. Halafu mtu mwingine pia kanukuliwa nani? Na Ibn Taymiyyah mwenyewe, kama kwamba Ibn Taymiyyah anasema kitu afu anakuja kujipinga mwenyewe. Ibn Taymiyyah ukiangalia katika kitabu chake Al-Jawabu Sahih, juzu ya 3 ukurasa 294 utakuta anasema maneno haya, Anasema faljumhuru ala annahu haqiqa fihima wa qala ta'ifatun ka'abi al-Abbas an-Nashi innaha haqiqatun fi Rabb azza wa jalla majazun fi al-makhluq. Anasema kwamba jumhuri wanasema kwamba haya ni hakika kwa wote wawili, kwa kiumbe na muumba. Yani majina, kuna majina yale ambayo kwamba kama kumuita mtu hai, Mwenyezi Mungu pia anaitwa hai, kumuita mtu Qadir, anaweza, na Mungu pia anaitwa Qadir, anaweza. Kumuita mtu alim, ana ilmu, na Mwenyezi Mungu pia kumuita na vile vile alim. Je, ni hakika kwa huyu kiumbe vile vile? Ndio wengine anasema kwamba ni hakika kwa watu wote, kwa wote wawili, kwa Mungu na kiumbe. Na anasema kuna wengine wakasema haya mambo haya uhakika wake ni kwa Mungu tu, ndio mwenye uwezo wa kweli, ndio mwenye elimu ya kweli, Lakini majazun fi al-makhluqi, kwa kiumbe ni majazi haya. Haya maneno nani Ibn Taymiyyah kataja mwenyewe, halafu anageuka na kuambia kwamba hakuna majazi. Sasa twende katika maimamu wanne. Jamani, time tunayo bado, sitaki nikupeni time nyingi sana, lakini wacha tumalize leo japo kwa refu kidogo. Maimamu wanne wa Kisuni ndio wategemewa: Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Malik, Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Je, wanasema nini kuhusu majazi? Nakwenda haraka haraka. Abu Hanifa kanukuliwa na mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa awali anaitwa Al-Bazdawi akisema maneno haya, na maneno haya na kumbukumbu yangu pia yamo katika kitabu cha usul cha Dr. Wahbat Zuhail. Anasema Abu Hanifa, naam, anasema inna al-majaza khulfun 'an al-haqiqa fi at-takallum la fi al-hukm bal fi al-hukm asl. Hapo hapo anasema kwamba majazi ni yanatokana na uhakika, ni tawi la hakika yani, lakini katika kusema tu, si katika hukumu. Katika hukumu ni asli yani. Hii lugha kidogo tumia technically, ni tabu watu kuifahamu, lakini nitakufahamisha kidogo anavyokusudia haraka haraka. Anakusudia kwamba tuna mtu shujaa tunamuita simba, sawa? Kwa hivyo ile lafudhi tamko simba ndio majazi ile, lakini katika simba mna sifa inaitwa ushujaa. Hii ushujaa si majazi kwa yule mtu, ni hakika. Tumefahamiana eh? Yaani ule ushujaa si majazi, anasema lile tamko ndo majazi. Kwa hivyo kifupi ni kwamba Abu Hanifa anathibitisha kwamba kuna majazi. Huyo imamu katika imamu wa Kisuni wakubwa walikuwa hawajui, naye alikuwa hajui kama kuna majazi hamna. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal, tena kitabu chake ninacho mbele yangu hapa. Yes. Sasa hivi iko mbali. Ningekusomea moja kwa moja maneno yake, lakini iko mbali sasa hivi kitabu chake. Lakini maneno aliyosema ni haya. Kasema katika aya ya Mwenyezi Mungu yenye kusema, aya inasema innani ma'akuma asma'u wa ara. Anaambia Nabii Musa na ndugu yake. Anaambia Nabii Musa na ndugu yake, innani ma'akuma asma'u wa ara, hakika mimi niko pamoja na nyinyi na nasikia na ninaona. Inna ma'akum mustami'un, ni sisi Mungu anasema tuko pamoja na nyinyi tunasikia. Al-Imam Ahmad bin Hanbal akasema hivi, fahadha fi majazi lugha, hii ni katika majazi ya lugha ya Kiarabu, ni katika majazi ya lugha ya Kiarabu. Yaani Mungu anasema niko pamoja na ninyi, lakini hayuko pamoja na wao kweli, yupo kwa elimu yake na uwezo wake tu. Yaani Mungu yuko pamoja na mimi hapo na wewe unanisikiliza, lakini hayupo hapo physically, yuko hapo kwa elimu yake na yuko hapo kwa nini? Kwa uwezo wake. Lakini kasema niko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo ndo anasema kwamba hii, anasema kwamba haya ni majazi ya lugha. Nani huyo? Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Sasa vipi wewe na hao ndugu zetu wenye kusema wao ni salafi, wenye kusema wao ni salafi, wao hawa wanasema kwamba wao ni wafuasi wa Al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Hivyo ikiwa wewe ni mfuasi wa Imam Ahmed, basi hayo ndio maneno yake, na yamo nimeyasoma katika kitabu chake, si kwamba nimeyakoti tu, la, nimeyasoma katika kitabu chake anachokiita Radd ala Jahamia. Hivyo ndio alosema. Lakini Ibn Taymiyyah wakataka nini? Wakataka kuyabadilisha, wakasema hajakusudia hivyo, wakakusudia kwamba hii inajuzu katika lugha. Ala, kwani kusema inajuzu katika lugha hajui yeye? Lakini Sheikh Al-Khalili kawajibu katika kitabu chake kwamba hapana, wale ambao kwamba walikuwa karibu zaidi na Imam Ahmed wameyafasiri maneno hayo kwamba ni maana thibitisha majazi, kina Ibn Aqili hao, kina Abu Ya'la, kina Abu al-Khattab Mahambali hao, qadhi wote wamethibitisha kwamba haya maneno kwamba Ahmed bin Hanbal anathibitisha majazi. Ukija katika imam mwingine al-Imam Malik, Imam Malik hakutaja, hakunukuliwa akisema akiyataja majazi kwa uwazi, lakini kuna aya kazifasiri kimajazi. Kwa mfano aya yauma yati ta'wilu, siku ambayo kwamba itakuja hatima yake, siku ambayo kwamba itakuja hatima yake. Akasema hatima yake ni malipo yake. Hatima yake maana yake ni malipo yake, conclusion yake itakavyoishia. Mefahamiana eh? Maneno hayo yamo katika kitabu cha Ibn Arabi ambacho kwamba katika sharhi yake ya kitabu cha Imam Malik anachokiita Al-Muwatta, juzuu ya 4 ukurasa 203 utayakuta. Halafu na katika aya yenye kusema wadhakirhum bi ayami llahi, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Imam Malik kasema vipi? Kasema kwamba maana yake wakumbushe neema za Mwenyezi Mungu, siku kaziita neema, neema za Mwenyezi Mungu. Ina maana Imam Malik anathibitisha majazi. Tupo hapo. Tukija katika Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ndio mwingine wa nne, mwaka 1150 alikozaliwa na akafa 204. Anasema Imam Shafi'i, utakuta mara mwingi kathibitisha katika kwanza katika diwani yake alisema maneno haya: ainu ridha an kulli aibin kalila walakin ainu sakhati tubdi almasawi, jicho lenye kuridhika basi limechoka kutokana na kila kasoro, yani mtu aliyoridhika hatii kasoro yani, lakini jicho ambalo kwamba limekereka lina hasira, basi kazi yake ni kunini? Kudhihirisha nini? Kudhihirisha maovu ya watu. Sasa jicho lenye hasira ni jicho linakuwa na hasira. Imam Shafi hapo anathibitisha nini? Anathibitisha majazi. Ukisoma katika diwani yake hiyo hiyo na kuna haraka haraka, kwa hakika utakuta maneno haya: da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, wacha siku zifanye zinavyotaka. Watib nafsan idha hakama alqada'u, na ikiwa qadha itahukumu wewe basi burudika kabisa. Yote hayo ni majazi. Sasa katika kitabu chake Risala, ambacho hicho ndio kiandika kwa mkono wake, si kwamba alitoa imla, kasema maneno haya: innama khataba Allahu al-araba bilisaniha, Warabu, Mwenyezi Mungu kasema na Warabu kwa mujibu wa lugha yao. Wa dhahiran yu'rafu fi siyaqihi annahu yuradu ghairu dhahirihi. Na hapa nafikiri ilikuwa dhahirun, lakini imeandikwa dhahiran, kwamba na neno ambalo kwamba dhahiri yake liko hivi kwa uwazi wake, wakati wengine linafahamika kwa mujibu wa mtiririko kwamba ile dhahiri sio ilivyokusudiwa, sio makusudio, yani majazi. Lakini si hivyo tu, Al-Bazdawi kamnukuu Imam Shafi akisema maneno haya: inna at-talaqa yaqa'u bilafdhi at-tahrir majazan, talaka ya kumwacha mke basi inapita ikiwa utatumia lafdhi ya tahriri kimajazi. Yani ukamwambia mwanamke, mtu amwambia mke wake, wewe sasa hivi uko huru, huru, wewe ni hura, uko huru, basi mwanamke anaachika iko amekusia talaka. Kwa hivyo, lakini anasema majaza ni hii ni majazi tu, kimajazi ya lugha, kwa maana kwamba inategemea nia yako. Wal-itaqu yaqa'u bilafdhi at-talaq majazan, hal kadhalika kumwachia huru mtumwa unaweza kutumia neno talaka kwamba wewe ukamwambia mtumwa wako anta taliq, au hata mwanamke anti taliq, kwamba wewe umeachika.
Yani unaambia nani? Unaambia mtumwa wako kwamba wewe uko huru, lakini hayati anasema ni majazi, anasema bilafdhi talaq majazan majazan majazan. Hiyo kalam, maneno hayo ya nani? Ya Imam Shafi'i. Kwa hivyo kuanzia hapa utaanza kuona yale tuliotuambia nani, waliotuambia hawa Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim kwamba hakuna majazi wala hakuna maimamu waliosema majazi. Si kweli. Maimamu wamezungumza majazi, Qur'an imezungumza majazi, hadithi zimesema majazi, lugha ya Arabu kuna majazi. Yote walisema haya wale yakanusha kwa sababu nini? Wapate kumpachika Mungu sifa ambazo kwamba hanazo. Sasa inshallah katika darasa majazi nitakuwa darasa ya mwisho. Darasa moja ya mwisho itakuwa majazi. Darasa ya mwisho hii itakuwa ni mahususi kwa kuwasikiliza wao tu Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim walivyojigonga wenyewe kwa wenyewe, walivyojigonga kule amekanusha majazi na huko walivyosema. Tunasema haya ili tupate kuamsha ndugu zetu, muamke, msigande tu mkapahala mkakaa kama vile mlikuwa metorimbo. Msikae mkakubali mkadanganywa mkaambiwa sijui msisikilize kitu fulani, msisikilize. Sikilizeni mpate kuamka, mpate kufahamu. Hivyo huko wanakopelekeni siko, itikadi hizo sizo, na inakutosha hiyo kwamba umma mzima itikadi hizo wamezikataa. Naomba leo kwa leo niishi hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.